Fika Maranatha sasa.
Nikafika Maranatha.
Baada ya kufika ukaanza matibabu.
Nikaanza matibabu.
Na yalichukua muda gani mpaka kurudi katika hali yako ya kawaida kama ambavyo nakuona sasa hivi mikono unaweza kufanya chochote kama ambavyo ulikuwa unaweza unafanya kabla ya kupata tatizo?
Yaani nilipotibiwa tu ile mara ya kwanza, kesho yake nikaamua najisikia vizuri kidogo. Nikaendelea sasa hizo siku 7. Lakini kabla ya kuzifikisha hizo siku 7, niliona mwili umeachia, nikawa na vitu vingine naweza kutembea, nikawa naweza. Baadaye na mikono ikawa inakubali kunyooka, ilikuwa imeng'ang'ania tu hivi imejikunja hivi.
Okay. Na ni tatizo hilo la pressure au labda kulikuwa kuna tatizo jingine ambalo wataalamu walikuambia kutoka Maranatha?
Waliniambia na tatizo jingine ambalo hawakuliona huko.
Kwa hiyo kumbe kitaalamu kuna matatizo mengine hayawezi kuonwa kwenye vipimo vingine, lakini haimaanishi tatizo halipo. Lipo. Aha. Baada ya kufika Maranatha ukaanza matibabu. Sasa hivi ninavyokuona na mtazamaji anavyokuona ni kwamba umerudi katika hali yako ya kawaida. Nini ambavyo unaweza kuvifanya sasa hivi? Unaweza kutembea umbali mrefu ambao ulikuwa huwezi kutembea mwanzoni, unaweza kunyanyua vitu vizito, unaweza kuoga mwenyewe na kula mwenyewe.
Yaani ninatembea mpaka mbali mno, mpaka ninatoa na jasho, ninachoka, lakini ninajisikia vizuri sana.
Okay.
Kupika sasa hivi ninapika wanakula, nikiamka asubuhi nafagia kiwanja. Ndo naanza kuosha vyombo, napika mwenyewe.
Oh. Sasa watu wanateseka na magonjwa mbalimbali. Wengine hata hawajui kwamba yanatibika. Walishakatishwa tamaa. Wewe vipi? Uliwahi kukata tamaa katika maradhi yako hata ukawaambia watu jamani, mimi mniache tu, sitaki tena kuendelea na matibabu?
Nilikuwa nimekata tamaa kwa kweli. Maana hata wanaponiambia kwamba niende siku ile wananiambia nije huku Maranatha, nilikuwa nimekata tamaa. Washiriki walikuwa wanakuja kuniombea, lakini baadaye nikawaambia jamani, muombe tu mambo mengine. Mwambie labda Mungu amelikataa hili, muombe tu jamani nipumzike, maana ninateseka mno.
Mapenzi yake yatimizwe.
Nilikuwa nimekata tamaa kwa kweli.
Lakini sasa umerejea katika afya yako. Nini ambacho unaweza ukawaambia pia watu wengine ambao inawezekana wana matatizo kama yako?
Yaani cha kuwaambia nitawaambia huko Maranatha kuna uponyaji, Yesu anaponya. Maana sikutegemea kwamba nitapona, nilikuwa nimekata tamaa, lakini nimeona kuna uponyaji wa pekee. Na Mungu yupo anaendelea kuponya. Alivyokuwa anaponya kipindi cha zamani, na sasa hivi Mungu anaponya. Nimemshuhudia kupitia Maranatha.
Kwa sasa tiba umeshazikamilisha na umerudi katika hali yako kabisa ya kawaida ya mwanzo.
Yaani ya kawaida kabisa sasa hivi, yaani hata kuruka ninaruka, mikono ninanyosha vizuri.
Tunatamani kuona anavyoruka labda. Hebu ruka tuone.
Ni Yesu pekee.
Amen. Amen.
Yesu anaponya.
Amen.
Basi
Anaponya kwa kweli.
Amen.
tunashukuru sana.
Hata mimi nashukuru sana.
Amen.
Nashukuru sana. Namshukuru sana Mungu kupitia Maranatha.
Amina, amina, amina.